Ikiwa leo ni siku ya 75, nina furaha sana kuwa nawe ndugu mpenzi mtazamaji, na ninakukaribisha katika mlolongo na mfululizo wa vipindi vyetu vya kuhusiana na habari ya ukuaji wa vifaranga wa mwendokasi. Sasa naomba nibadilishe jina rasmi, sasa hivi sio vifaranga tena, bali ni ukuaji wa kuku wa mwendokasi. Asante kwa kulielewa hilo. Leo nina surprise nyingi nyingi sana na nina furaha sana kwa sababu ni moja ya siku ambayo nimeweza kutimiza malengo mimi na wewe naamini, kwa sababu malengo tulikuwa tumejiwekea tumeweza kuyatimiza mapema kabla ya ule muda ambao tulikuwa tumejiwekea. Kumbuka vifaranga wetu au kuku wetu sasa hivi wana siku 75, maana yake wana miezi miwili na nusu. Na habari njema ni kwamba kuku wetu sasa hivi ni wakubwa na wana uwezo wa kuuzika, hilo ni moja. Na la pili, wana uwezo wa kulika kwa sababu wameshakuwa wakubwa. Na leo tumeweza kupata mteja tukaweza kumuuzia kuku wetu mmoja, lakini kabla ya kumuuza tuliweza kumpima na kujua na uzito kiasi gani. Hebu twende tukaangalie jinsi ilivyokuwa. Karibu.
Ndege udondoke.
Haya mama, huyu hapa kuku.
Aya, huyu wa kizungu au wa kienyeji?
Huyu wa kienyeji.
Ah, hajakomaa sana.
Wa kienyeji ila bado hajakomaa, ndo kwanza na miezi kama miwili na nusu hivi.
Ah, haya sasa ndio hiyo hela kwa shilingi 10,000.
Unamuonaje? Unamuonaje sasa huyu?
Ni mzuri. Eh, ni mzuri. Kwa hiyo hela inalipa.
Haya. Haya, asante.
Haya, asante, asante, maana nimeelekezwa tu na watu, ndio nikaja moja kwa moja, nimepitia hivi nikazunguka nyumba, hata mlango nilikuwa siuoni, ndio nikafika kwenye ujirani nikaulizia, ndio wakanionyesha mpaka kwenye geti.
Karibu tena na tena. Haya, karibu hapa kunaitwa Kuku Village.
Ah, asante sana, asante.
Karibu sana. Haya, karibu.
Haya.
Na nimefurahi kwa sababu kutoka kwenye comment ya mteja imeweza kunihamasisha na kuweza kunipatia moyo zaidi ya kuweza kufurahia mbegu yetu ya kuku wa mwendokasi. Kuku hawa kama unavyowaona, tuliweza kuwagawa katika makundi yako matatu. Kuna kundi la kwanza hili hapa, kuna kundi la pili hili hapa, alafu pia chini kuna kundi la tatu. Sababu iliyotufanya tuweze kuwagawanya hawa kuku ni kwa sababu walikuwa wamekuwa wameanza kubanana. Kwa hiyo wakianza kubanana, wakikaa katika sehemu ndogo, kuku huwa mara nyingi wanatengeza changamoto ya stress, na changamoto ya stress inapotokea huwa inawafanya kuku waanze kudonoana. Kwa hiyo hiyo sababu ikapelekea tukaamua kuanza kuwatawanya ili waweze kukaa katika maeneo kwa huru kabisa. Ukiangalia kuku wetu hawa hapa, baadhi wapo wanakula, wengine wamekaa tu wametulia. Kama ile sifa ambayo huwa tunakuambia siku zote, kuku wa mwendokasi sio walafi, na chakula wakiangalia kimo humu ndani kingi tu cha kutosha, lakini kuna wengine wako pembeni na kuna wengine wapo wanakula. Kwa hiyo hata ukiwekea chakula kiasi gani, wao watachukua kinachowafaa na kisichowafaa wataachana nacho. Hiyo ndio sifa kuu ya kuku wetu wa mwendokasi. Kwa hiyo ikiwa leo ni siku ya 75, ninapenda nikusogezee kuonesha kuku wetu kwa ukaribu zaidi na uweze kuwaona. Na kitu ambacho kingine ambacho nimeweza kukifurahia zaidi, tulikuwa tumejiwekea malengo kwamba kuku wetu wakifikisha siku ya 75 mpaka siku ya 90 wao wana uwezo wa kuuzika na wao wana uwezo wa kulika. Kwa hiyo tumeweza kuuza kuku kwa siku ya 75 na wameweza kuuzika. Automatically huyo mfugaji I mean sorry, automatically huyo mnunuzi anaenda kula na sio kufuga. Kwa hiyo ile lengo la kusema kwamba kuku wanaweza wakauzika na wanaweza wakalika limeweza kutimia, na nina furaha sana kwa sababu najikuta naishiwa pozi kwa sababu kile ambacho nilichokuwa ninakitarajia kwamba tuweze kuoneshana kwamba kuku ana uwezo wa kuuzika na kuku anaweza kulika wameshakamilisha. Sasa nafikiri tutakuwa tunatoa katika episode zinazofuata tutakuwa tunaanza sasa kuconcentrate katika uzito pamoja na utagaji. Kumbuka lengo la kwanza lilikuwa ni kuuzika na kuweza kulika. Sasa changamoto nyingine pia sijajua tutaweza kuitatuaje, lakini ningependa uniwekee comment hapo chini kwenye kipengele cha utamu wa nyama. Je, tutafanyaje ili mimi pamoja na wewe tuweze kukiprove hicho kipengele kwamba kuku wetu ni watamu sana kuliko kuku wengine? Naamini utanipa mawazo mazuri sana na tutaweza kushirikishana mimi na wewe ili tuweze kupata hilo neno na ili kila mmoja aweze kulitoa kwamba tunaposema kwamba kuku wetu ni watamu sana kuliko kuku wengine, je, linaweza kuweza kuprovika? Ukiacha hilo, kwenye ustahimilivu wa magonjwa, kuku wetu hawa hawajawahi kuugua tangu tumewaweka tukiwa katika yale mabanda ya awali mpaka tulivyowahamisha tukaje tukawasogeza hapa. Na mara nyingi sana magonjwa ambayo huwa yanasumbua sana kuku ni magonjwa ya mafua. Kwa hiyo hawa kuku hawana changamoto za mafua. Ukiliacha hilo, mara nyingi pia magonjwa ambayo yanasumbua ni kutokana na magonjwa ya usafi, ambapo mara nyingi huwa ni typhoid, uharo mweupe pamoja na coccidiosis. Hizo shida zote huwa hazionekani. Naweza nikakuonesha, nikachukua kamera nikakuonesha kwa chini kabisa kinyesi kinaposhuka ili uweze kuona, je, kuna dalili za coccidiosis? Je, kuna dalili za typhoid? Na nafikiri unaona kinyesi kinaposhuka hichi hapo chini, unaona kuna dalili za typhoid. Unaona hata kama kuku ni wagonjwa wa mafua pia huwa wanaonesha pia mafua, kinyesi chao kinakuwa cha aina gani. Nafikiri ukiangalia huko chini unaona hakuna changamoto inayoelezeka ambayo tunaweza tukaisema kwamba hii hapa sasa ni changamoto ya ugonjwa. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru Mungu pia hata kwa hatua hiyo pia, kwa sababu yale ambayo tulikuwa tumejiwekea yanatimia vizuri kabisa na zile changamoto zinaweza kutokuonekana kama tulivyokuwa tunatarajia. Kwa hiyo kuku wetu wa mwendokasi leo wana siku ya 75, ni wakubwa sana na wana uwezo wa kulika na kuweza kuuzika. Ukiangalia huku kuna matetea, ibidi tupunguze baadhi ya kuku tuweze kuwatenga kwa matetea ili changamoto ya majogoo walikuwa wanawasumbua. Na ukija ukaangalia pia huku kuna majogoo. Lakini huyu namuona mwekundu hapa, huyo ni tetea. Aliweza tukuingia huku lakini huko sio eneo lake. Ukiangalia majogoo ni wakubwa kabisa na unaweza ukawaona. Nafikiri unawaona hawa hapo majogoo ni wakubwa kabisa, wana mvuto. Hawa kuku wana miezi 2.5, maana yake wana siku 75 na hawajazidi hapo. Cheki, hebu angalia kama huyu hapo jogoo mwekundu. Halo, hebu cheki na huyu hapo mabaka mabaka. Wow. Cheki huyo mweusi huko nyuma. Nashukuru sana na nafurahi. Kitu kimoja ambacho nilichokuwa nakwambia, kuku wetu nafikiri unawaona jinsi walivyo, huwa wanakuwa ni warefu alafu wanakuwa na maumbo makubwa, hawajaani kwa chini. Nafikiri unawaona. Hiyo ndo mbegu yetu ya kuku wa mwendokasi kama unavyoiona. Kama una lolote ya kuweza kutuambia, hebu andika hapo chini. Kama una ushauri, mapendekezo, chochote kile. Kama unahitaji pia vifaranga wa mwendokasi, unaweza pia ukatupigia namba zetu zinaonekana hapo chini, na kwa kuzitamka tu ni 0744674406. Hiyo ni namba ya Voda. Namba ya Halotel ni 0621 063255, na namba ya Airtel ni 0784655413. Karibu Kuku Village, uendelee kuenjoy kabisa kuku wetu wa mwendokasi. Asante na karibu tena na tena. Hawa ndo kuku wetu wa miezi 2.5 na ni kuku wa mwendokasi. Asante sana.